Mimi nina leseni A, hiyo aenda akamfundishe MZEE Kamwe. Kama anataka kufundisha amchukue MZEE Kamwe na familia yake aenda akawafundisha, lakini sio Simba.
Hauoni kama ni mapema sana kuzungumza hili kwamba wazawa makocha waaminiwe?
Kwani hapa tulipo hapa kuna mwandishi mzungu hapa?
Hapana.
Mbona mmeaminiwa kutoa habari na kuzisambaza? Kwa nini tushindwe kuamini wazawa sasa hivi?
Ni mechi.
Wakati umefika tuwaamini wazawa.
Kwa hiyo unaona haina haja kuleta kocha mwingine?
Makocha wanaokuja wanakuja kutafuta CV na kuondoka. Tumeachwa juani na nani? Na Fadilu.
Na Fadlu
Amekwenda wapi? Alikotoka.
hajakosa kwa
Kwa alikuja hapa kuosha jina. Sasa wakwetu, kwa nini tusiwape nao wakaosha majina wakatafuta wakaenda nje? Ni wakati sasa hivi wa wakwetu pia kupewa nafasi.
Ndio. Namna ambavyo Simba imecheza leo, umefurahishwa nayo?
Nimefurahishwa. Muunganiko wa timu umeanza kuonekana kutokea nyuma hadi mbele. Na ndio maana leo hawakufunga mafuadi, wamefunga mabeki. Inaonyesha kwamba tayari muunganiko wa timu unaanza kuanza. Unajua Simba haikuwa mbaya, bali ni mbinu ndio zilikuwa mbaya. Ndio maana mimi baada ya mechi ya Simba Day, natumaini walionihoji nilisema wazi kwamba Fadilu kama mchezo utakuwa ndio ule afiki mbali. Baada ya mechi ya Yanga na Simba ya Ngao ya Jamii nikasema mbinu za Fadilu zimefika mwisho, hana tena ujanja wa kuweza kuongeza mbinu nyingine. Watu walisema, nilipokea maneno ya kashfa kashfa, si unajua magrupu yetu ya Simba wa machawa wengi, kila mtu anajua lake. Nikapata maneno mengi, lakini mwisho wa siku Fadilu yuko wapi? Tunaye tena?
Hapana.
Hayupo tayari. Aliona kwamba hawezi kufika nchi ya ahadi.
Kumekuwa kuna maneno mengi kuhusiana na kikosi cha Simba panda shuka. Pengine unaiona Simba ya msimu huu ni ya namna gani hasa kwenda kwenye kusaka mbio za ubingwa ambao mmepoteza mara 4 mfululizo?
Mbio za ubingwa tusiisemee Simba. Mbio za ubingwa tusemee timu 16. Kwa sababu timu zote ziko kwenye mbio za ubingwa. Mimi na tabia moja, natembea na matokeo matatu. Natembea na kufunga, kufungwa na kutoka draw. Kwa hiyo nikisema Simba itakuwa ni bingwa, nitakuwa nimejifurahisha nafsi bila sababu. Nakumbuka juzi nilitaka kucheza kamari ya kusema Liverpool atashinda back to back mpaka hata kaa kafungwa. Siku hiyo hiyo kafungwa. Kwa hiyo mpira matokeo yanapatikana uwanjani. Baada ya uwanjani ukitoka na pointi 3 unashukuru Mungu, na ukitoka umedraw unashukuru Mungu, na ukitoka pia umefungwa unashukuru pia.
Tuzungumzie safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba mpaka hivi sasa, mechi mbili pamoja na mechi za kimataifa, inakufurahisha?
Bado haijatengemaa. Ndio maana nimesema muunganiko umeanza kupatikana, lakini bado haijatengemaa. Na hakuna timu duniani inaundwa kwa siku moja. Sijapata kuona. Hakuna timu duniani inaundwa kwa siku moja. Ndio maana hata wenzetu juzi walivyoanza kusema jana hatumtaki, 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 wanachelewa. Wao wanakosea.
Wana wale?
Hakuna timu inaundwa, matokeo yanaundwa kwa siku moja. Ni lazima timu ijipange. Yeah.
Kwa namna ambavyo umemtazama Selemani Mwalimu, kuna namna yoyote ana achieve kutoka Tanzania alikuelekea kwenye michuano ya kimataifa na aliporejea ndani ya Simba Sports Club?
Selemani Mwalimu, kama tutakuwa na makocha wazawa, tutaona faida ya Selemani Mwalimu. Lakini kama tutaendelea kupata makocha wetu wanaokuja kutoka nje, faida ya Selemani Mwalimu hatutaiona. Kwa sababu makocha wanaokuja nje wana imani kwamba anayesajiliwa kutoka nje ni bora kuliko aliyekuwa ndani. Lakini makocha wetu wa ndani wametuonyesha. Nani alikuwa anamfahamu hapa nani? Morris Abraham si Ibrahim. Kuna alikuwa anamjua hapa? Tulikuwa tunamuona kwenye benchi. Sasa hivi amekuwa nguzo ya nini? Tayari nguzo ya timu katikati. Nani kamuibua? Kocha mzawa. Kwa Selemani Mwalimu kama atakaa na kocha mzawa atapiga hatua. Lakini kama tutaendelea kuleta makocha ya kawaida bado ataendelea kusugua benchi.
MZEE Kamwe, unazungumzia kutengemaa kwa kikosi. Kuna wiki mbili kama sio wiki tatu kwa ajili ya kikosi kujiandaa, japokuwa tunaenda kwenye international break. Nini ambacho unatamani viongozi wa focus nacho hapa kuelekea kwenye michuano ambayo iko mbele yao?
Ni kupunguza kusikiliza maneno ya mtaani. Simba inaharibiwa na kusikiliza maneno ya mtaani. Kuna maneno yani kuna rumors zinatengenezwa nyingi sana zinaifanya Simba inayumba. Maneno ni kwa mfano kama hapa siku za katikati wamejaribu kuyumbisha Simba kwa kuvumisha kwamba Ahmed Ally anaondolewa kwenye uongozi. Hizo ni zote hizo ni njia za kuifanya Simba kutoka kwenye reli. Simba wabaki kwenye maamuzi yao binafsi, wajiongoze kama wanavyojiongoza wao. Mwisho wa siku faida itapatikana.
Kwa namna unavyoiona Simba na matokeo ambayo wameyapata leo, pengine inatoa viashiria vya namna gani haswa kuelekea kwa msimu huu? Mechi mbili wana magoli 6, lakini pia vile vile hawajaruhusu goli.
Tunategemea kutoa upinzani mkali na kucheza mchezo wenye kuburudisha. Lakini ukiniambia Simba atakuwa bingwa, hilo swali siwezi kujibu.
Sababu ziko timu 16. Yeyote ana uwezo atakayechanga karata vizuri ndio atakayefanikiwa kuwa bingwa wa Tanzania. Lakini nikisema kwa kuwa leo ameshinda goli 3, juzi kashinda goli 3, sijui kaingia raundi ya pili ya mashindano ya CAF, niseme Simba itakuwa bingwa, nitakuwa siutendei haki mpira na nitakuwa siheshimu timu nyingine ambazo zinaingia uwanjani.
MZEE Kamwe, ambacho unaondoka nacho hii leo hapa ni unaamini kwenye makocha wazawa?
Sio leo nimeanza kuamini makocha wazawa tangu ile siku tulomaliza mechi ya Yanga Day. Mnakumbuka nilisema tumemalizia, tumeanzia tulipomalizia, na ilikuwa ni hivyo. Lakini kwa mechi, kwa mfano mpira uliochezwa leo, tungecheza siku ya Ngao ya Jamii, lolote lingetokea.
Kwa performance ya leo?
Yeah, imekuwa na tofauti. Hatuna performance kubwa, lakini ni tofauti. Unajua hata kwenye vichaa kuna kiongozi wao. Hata kwenye vichaa kuna kiongozi wao. Kwa hiyo leo kama ingekuwa tunaongozana vichaa, sisi leo tungekuwa kiongozi wao.
Hapo unamaanisha nini mzee?
Mngekuwa viongozi.
Leo tungekuwa viongozi.
Mngekuwa vichaa ambao mna uwerevu kidogo.
Yaani leo kama pangechorwa mlango, tungemuuliza dokta, kwa nini unataka tuingilie hapa tusiingilie pale? Dokta angejua tayari huyu kapona huyu.
Kwani kuna kichaa?
MZEE Kamwe, hizi ni salamu pengine kwa wapinzani wenu ambao jana walidondosha alama 2 kule Mbeya.
Unajua kule kudondosha alama Mbeya, mimi sioni kitu cha ajabu. Hakuna uwanja mgumu kama uwanja wa Sokoine. Uwanja wa Sokoine ni uwanja mmoja. Na mimi nashangaa wapenzi wa Yanga wanaolalamika kwamba kwa nini Yanga imetoka draw. Uwanja wa Sokoine ni moja ya viwanja vigumu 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 kabisa kushinda. Sababu wale mnapokuwa pale kwenye uwanja wa Sokoine hawaangalii mimi ni Yanga, mimi ni Simba. Wanachoangalia ni timu ya nyumbani. Panakuwa na matokeo magumu sana.
Asante sana.
Asante sana.